Settings.
Haya yote jamani, ni kwa ajili ya kufuatilia. Asante sana kwa kutufuatilia na asante sana kwa wewe ambaye kila wakati muda wako unautenga maalum, masiku maalum kutufuatilia sisi hapa Zainab Mtimama na Ali Farida kwa niaba ya kamati kuu. Na shukrani sana kwa wewe pia ambaye mara nyingi unasema mume wangu kwa mume wangu jamani, mambo mengi. Sasa leo tunajiuliza maneno hapo nyumbani, nini hasa kinachosababisha ugomvi unaanza kutokota mpaka unafikia hatua ya kuzibuana vibao, ngumi, kujua utundu wa mateke na mambo mengine. Tukasema kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Tunatolea mfano mwanaume sauti yako mamlaka kupita kiasi. Wakati mwingine mume akiwa na sauti ya mamlaka inazidi kiwango, mke ngumu, hasira, hakuna malengo, hakuna mipango ndani ya nyumba, hazungumzi watu wakaelewana. Sasa kuna vitu vingine mtu anatumia mume, unaona inafika sehemu anaona hapana, hapa bila kupigana mambo yanaenda. Sisi waume zetu tuna ulazima nini watu wawili wakipigana? Suluhisho ndio nimeshindwa kabisa, yaani nimeshindwa kukaa kujifikiria nikatafuta suluhu, mpaka sasa ndoa inaingia kwenye vita. Maana hiyo ni vita ya ndoa, mnaumizana.
Na unajua wanatokea hapo. Unajua kinachosababisha mifano labda pengine wanaume ambao wanaweza kubadilisha nini ni kwamba unajua kwenye ugomvi, unapotokea ugomvi baina ya mke na mume, mara nyingi kama mara zote wanapigana wao au wanafundishana wao badala ya kutafuta lile tatizo.
Na tatizo
Yaani wao wanatakiwa kushambulia tatizo lililowapelekea kuingia kwenye magomvi.
Haya, kama tatizo gugu unalishambulia vipi?
Watu wapo. Kwanza unatakiwa mke mume kama kiongozi, ndio hapa naposema mwanamume, yani jamani, bila kupepesa macho na kizao, wewe uwe na imani yako unakuwepo nayo kwenye mke na mume. Mwanaume ndio mwenye daraja ya juu, mwenye yani hiyo wewe ufanye vyuma, ufanye mazoezi, ufanye diet, lakini bila kupepesa macho, nyie baadhi ya wanawake ambao mnachukua mamlaka ya mwanaume ni makosa, kwa sababu ukishachukua mamlaka ya mume, ni nani atakuongoza wewe? Kwa sababu mwanamke tumeumbwa asili yetu kuongozwa na mume.
Na ndio hapo hapo sasa. Huyu mwanaume mpaka mamlaka yake inachukuliwa na mwanamke. Yeye ndo kaenda kwenye kakosa, yeye ndo mkorofi, kaweka mke ndani, alafu anamruhusu mwanamke yeye amepata tena ni vyake, sasa hivi naona jamani.
Kwa hiyo mwanaume akipokonywa au mume akipokonywa mamlaka za mwanamke, ujue hajui wajibu wa mke wake.
Aache kodi ya nyumba.
Ndio hajui wajibu wake, yaani yeye mwenyewe binafsi hajui kwa nini, yaani hajui hiyo ndoa ni nini, na wala hajui nafasi yake kwenye ndoa ni nani, na wala hafahamu jukumu la mume, yaani yeye kama mume hajui jukumu lake ni nini. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanapata kwenye ndoa ugomvi kwa urahisi. Unanielewa? Mwanaume ukishafika mahali au mume akishafika mahali unaanza kubishana na mke wako kuhusu masuala ya matumizi, ujue vita
Sasa hivi narudi.
kwa sababu
Hela. Kichwa chako kizito. Yaani kati ya wanandoa mmoja anamwambia mwenzake
mwalimu wako alipata tabu sana kukufundisha
hivi kweli,
mtu mumeo, mtu mkeo unamwambia hivyo.
Tupunguze, tupunguze vurugu zetu.
Tuache kupigana, zinaondoa ladha
Kwenye ndoa,
zinaondoa ladha ya mahaba.
kwenye ndoa.
Unajua ndoa inatakiwa Asubuhi, habari za asubuhi kibao.
Kibao. Yaani kujua mimi nimeamka salama mpaka nikutandike makofi. Mchana chakula kijaiva kofi. Hapana shughuli. Hiyo tena mtu anakuwa mfia ndoa. Ndoka hapa picha mpaka wanakiona. Tupe kisemo cha kaka.
Hilo nalo neno.
Kaeka mfia ndoa. Miguu yote umekata ukiuliza nini aibu tena kuchagua talaka.
Huyu mwingine akifika kwanza unasikia nini?
Sio hapa kisemo sasa kibalaa.
Sasa wewe mtu ambaye anakupa raha ya ndoa, lakini kibao, unawezaje na unathubutuje kumnyanyua kibao tano ukamnyonga nacho cha uso? Hivi hiyo ni kweli jamani?
Sivyo.
Haya, na wewe mwanamke bouncer, wewe kama bouncer kweli wewe, njoo huku tukusajili shughuli. Kunyanyua mkono au ngumi ukamsuka nayo mwenzio, hayo ni adabu ya wapi?
Maadili mabovu. Lakini jamani, mambo ya mambo mengi hapo kwenye wajibu na majukumu. Kofia usijulikane, ugomvi, kuchafuliwa jina lako, lugha isiyokuwa na staha ndani ya nyumba, watoto hawaelewi nani mama, mama mtoto nani baba. Yani mnawapa faida watoto mpaka na majirani. Yani anajua kabisa hapa akiingia baba ugomvi utaanza, hapa akiingia mama ndo ukorofi, najua ugomvi utaanza. Sasa nyinyi ambao mnaishi wanandoa, kwa nini mnaishi maisha ambayo hayana faida? Sawa tena kupigana. Mwingine anakwambia mimi ugomvi sio sehemu ya mazoezi. Na kwa nini mpigane? Mmeshakaa mkaulizana.
Sijui mwanamke ninapenda kuwakosa
Kwa mara
katika 100 ukamchagua mmoja kuanzia kiini cha macho mpaka kwenye akili yako umechakata ukasema huyu ananifaa. Mwanamke ambaye imani zake zinamtambua kwamba yeye ni mtulivu. Sio wewe mume unaanza kumkaribisha kitu kuanzia anaamka mpaka anaondoka kitandani. Unajua wanawake, hisia za ndoa ziko hapa kwenye moyo,
Ila pia kuna wanawake ambao wenyewe pia wana tabia ya kuwakwaza waume hata kufikia kuwapiga.
mpaka amewakwaza lazima. Yani mimi jamani, sijui, mimi najua wanawake wengi ni bandia. Mwanamke akishakuwa kaolewa bandia, huyo akifika mahala anamkwaza mume wake, lazima pachunguzwe, patafutwe sababu. Ipo pale sababu,
Mpaka mume apigwe somo.
lazima kuna kitu, yani kuna kama sio kufumaniwa, kuvunja uaminifu, lugha mbaya, kwa sababu wakati mwingine kwenye ndoa kuna kushindwa kuhimili mihemko, mipikipiki, kuna mihemko ya ndani, hasira, umeelewa? Hasira, lugha mbovu, lugha chafu. Yani unamsemesha mke au unamsemesha mume kama unaongea na mshikaji wako.
Hiyo ndo balaa duniani.
Huwezi eti tamu yako unamwambia we vipi wewe, vipi vipi tena,
Aisee unajionaje? Yaani mtu ameniambia vipi?
vipi vipi wewe uelewi. Sasa sisi tunaeleweshana. Mimi nisema mimi chanzo cha maneno tena borozoro.
Namwambia mwenzake
Huyu mwalimu wako alipata tabu kweli kukufundisha.
hivi kweli jamani, mtu mumeo, mtu mkeo unamwambia hivyo,
Utaweza kuzungumza na wewe?
hawezi.
Lakini ni kimya, lakini pia hata kunyamaza kimya kukikithiri kunazua ugomvi, kwa sababu mtu atakusemea nini? Haya, atakusemesha mtu umekaa kimya. Wewe mwanamke nini wewe unaniletea dharau? Tena kwa hekima unageuka dharau.
Tupunguze, tupunguze vurugu zetu
Tuache kupigana jamani, inaondoa ladha
kwenye ndoa,
inaondoa ladha ya mahaba.
kwenye ndoa.
Unajua ndoa inatakiwa mtu unatoka kama mume kaenda kazini, akifika kule wakati wa kurudi anapata ile hamu, anapata ile hamu ya kurudi wapi? Lakini nyinyi wanawake ikishafika saa 10 magharibi, anasema ngoja nitafute bao mimi niende nikasukome kete kwanza nikaweze kwenye
Maneno mazito, wengine hawajui kuongea na mdomo, kibao ndio mdomo, singi ndio mdomo, eh?
Pia yule
Huo ukatili
asubuhi, habari za asubuhi kibao.
kibao, yaani kujua mimi nimeamka salama mpaka nikutandike makofi. Mchana chakula kijaiva kofi, hapana, sio hiyo tena. Mtu anakuwa mfia ndoa ndo kaa picha mpaka wanakiona. Tupe kisemo cha kambi kaisha mfia ndoa na miguu yote ukiuliza nini aibu tena kuchagua talaka
Hiyo nalo neno kwa sababu mwingine akitoka kule
soko naona kisemo sa kibala.
raha za nini Sasa wewe mtu anayekupa raha ya ndoa, lakini kibao, unawezaje na unathubutuje kumnyanyua kibao tano ukamnyonga nacho cha uso? Hivi hiyo ni kweli jamani?
Sivyo.
Haya, na wewe mwanamke bouncer, wewe kama bouncer kweli wewe, njoo huku tukusajilishe. Kunyanyua mkono au ngumi ukamtoka nayo ni kweli, na hayo ni adabu ya wapi?
Maadili mabovu.
Maadili gani hayo ulofundishwa wewe kwamba akikuchora mpige, akikuchora mpige? Hawa watoto mnadhihirisha mambo yao, watoto wenu mnawaonyesha nini? Ndio ile nilivyosema mwanzo, mnawaonyesha kwamba mtoto anazoea kuona baba na mama wakipigana, yaani bila, kuna wengine siku haiishi, wengine wiki ikipita basi. Wazazi wakianza kupigana, watoto wanatafuta engo za kwenye makochi, wanachungulia
Waje, kila mtu analia kivyake.
Kama mmeona mmepita kunaona mkiwaleni jamani, kwa amani,
Mwachane, kila mtu anajitafutia sehemu sasa kuna watoto.
Usikae sehemu unaona huna amani, lakini umekaa tu, ukitoka huku unaenda huku, ukitoka huku, mwisho sura yote inapotea, hujulikani kwamba unafanana vipi, sio vizuri. Watu tunatakiwa yani muwe chaguo nguo yenye furaha.
Hatari. Haya, mtazamaji wa Barizi la Kikodi, ndipo pale ambapo tunaposema kutazama na kutazama tunapotamana mioyo yetu, kwa sababu tumependana. Tunawashukuru sana kutufuatilia hii leo katika Barizi la Kikodi, lakini
Oi, nagenzire.
tuseme tusio la ziada, pana shaka nitakuwa.